Naam, huhali gani? Hujambo na karibu tuangaze matangazo ya moja kwa moja hii leo, ikiwa ni siku nyingine nzuri na tulivu kabisa. Mwaka ni 2025 tukiwa hapa Bukoba, Kagera, Tanzania. Nayarusha matangazo haya moja kwa moja. Langu jina mimi ni Dr. Mtawala. Endelea kuiangaza yote. Bye bye and take care. We love you. Mimi naitwa Mtawala Edson Erasto ambayo ndo majina nilipewa na wazazi, lakini kwenye sanaa natumia kwa sababu nina mambo mawili ama matatu nayoyafanya, natumia, wengine wananiita MC Mtawala, wengine wanaita Dr. Mtawala, kwa maana ya kwamba nafanya MCs, kwa maana nasherehesha shughuli mbalimbali ambazo zinamhitaji Master of Ceremony, ndio hiyo tunaipata MC Mtawala. Lakini Dr. Mtawala ni kwa sababu ya kile ambacho nimekiongeza kwa sasa hivi, nafanya muziki wa asili ya Kihaya. Yeah.
Ndio swali nilotaka kuuliza, afisa Mtawala au MC Mtawala ni nani? Kwa sababu tunakuona katika vitu vingi, tukija kwenye MC, tukija kwenye mambo ya asili, tukija kwenye muziki tunakuona. Wewe ukiulizwa MC Mtawala ni nani, unaweza kujidefine vipi?
Mimi tabia yangu ni kama kinyonga, kwa maana kwamba ni mtu ambaye ninaamini kwamba Mungu ameweka asset kubwa ndani yangu, kwa maana ya kwamba na sio ndani yangu tu, hii nizungumze pia na watazamaji vijana wote ambao pengine watapata wasaa wa kusikiliza ama kutazama interview hii. Mungu ameweka kitu kikubwa kwa kila mmoja na mwanadamu ana uwezo wa kufanya kitu zaidi ya kimoja. Kwa hiyo mimi ninafanya UMC, nafanya muziki, lakini pia nafanya radio kama radio presenter ama TV. Kwa hiyo ni waombe vijana, jitafute zaidi ya mara moja, kuwa na tabia ya kinyonga ndani yako, badilika badilika, itakusaidia kuyafikia malengo ya kwako kwa haraka zaidi.
Ni nini ulianza nacho kikakufanya kuwa na vipaji zaidi ya kimoja? Na si vibaya tukavijua hivyo vipaji ulivyonavyo ambavyo pengine sasa hivi unavihudumu kama sehemu ya maisha.
Nafikiri umaskini ndio ulinifanya nijitafute zaidi. Mimi natokea kwenye familia ambayo mara zote nimekuwa nikisema kwamba ni familia ya kawaida sana sana. Ni familia ambayo hatukutegemea kupata hata mtu ambaye atakuja kusimama mbele za watu, lakini tunasema ya Mungu mengi ya kuku mayai, kidogo chetu kikubwa ni cha mwenye suti. Kwa hiyo nikachomekea pale. Kwa hiyo ile hali ya kujitafuta kwa sababu ya umaskini ambao ulikuwa nyuma yangu ukaniwajibisha kufanya kazi zaidi. Na nakumbuka mimi nilianzia kanisani kama msoma matangazo ya kanisani na kukusanya matangazo nikiwa najituma. From there nikaanza kufanya harusi za wapendwa kanisani, mara ratiba za misiba. Baada ya hapo wale walikuwa wamenizunguka wakaanza kuniambia kwamba you have a good voice for radio. So hali ya media ikaanza kuzalika ndani yangu, ndo hapo nikaanza kufanya kazi kwenye media mbalimbali huko Dar es Salaam. Na wakati niko media nikaona naweza kwenda zaidi, kuanzisha chombo cha media ambacho sasa hivi nafanya kazi huko na inasaidia vijana wengine. Wakati niko kule bado nikaona haitoshi, kwa sababu niko kwenye mazingira ya studio kila mara, naona watu wanakuja, tunafanya mziki, naweka idea zangu, zile idea zinawapeleka wengine mbali. Nikasema no, hebu ngoja nijaribu pia kufanya muziki. Baada nimejaribu nyimbo ya kwanza ambayo inaitwa Byakulia Byaitu, ni kama mapiano fulani, ikanipa nguvu ya kuendelea kufanya na kujiona nilichelewa, na safari yangu ya muziki ikaanzia hapo.
Najua umeshatupeleka mbali kabisa na kufikia sehemu yako ya mafanikio, lakini natamani nijue MC Mtawala ametokea wapi? Yaani yeye ametokea wapi na mpaka tunakuja kumuona kwenye namna hii na kumfuata kumhoji. Msingi wako ni upi, umetokea wapi?
Yeah. Mimi makuzi yangu nimezaliwa Bukoba, Bukoba vijijini tena sio mjini. Nimekulia pale, nimesoma pale, nimeishi chini ya baba yetu alikuwa mkali sana lakini mazingira yale ni kama yalikuwa yanatuandaa for future. Ni kama ukali wake ilikuwa ni investment ambayo imetupa discipline ya kuishi na watu. Kwa hiyo hata nilivyoondoka nyumbani sikupata shida kwa sababu nilikuwa na msingi mzuri wa malezi kama natamani niongee hata kilugha ili watu wanielewe. Ndimile mfuma na shenye nkwi na shalebunyasi na tuzembuzi, kazi zote hizo. Wakati niko pale nilikuwa nafikiri ni kama manyanyaso, lakini imetusaidia. Unapoenda kwenye miji ya watu ukiwa legelege huwezi kutoboa. Kwa hiyo ule msingi ambao ni waombe pia wazazi, usimlegezee mtoto, mkazie leo kwa ajili ya kesho yake kuwa imara. Discipline ya kesho inajengwa leo.
Kwa hiyo ilinisaidia kuhakikisha nafika, sijafika pale ninapopatamania, lakini kesho yangu naiona kwa sababu ya msingi ule ambao nimeukulia na imenisaidia kwa namna moja ama nyingine.
Safari yako ya kutoka Bukoba kwenda Dar es Salaam ambako sasa kumeanza ku reveal, kufunua wewe kimaisha, ilikuwa kwaje? Ilitokana na nini pia?
By that time mimi niko hapa, kakangu mkubwa sasa ambaye ndiye alinipa hilo jina la Dokta. Yeye alitangulia kwenda Dar es Salaam na alikuwa ameenda kufanya muziki, akafika kule mambo yakagoma na nini, akaachana na mambo ya muziki, akaingia kwenye kufanya biashara, akafungua maduka ya nguo kule. Kwa hiyo mimi nilichukuliwa kijijini kwenda kuuza duka la nguo za mtumba. By that time niko dukani, tena umenikumbusha kitu kizuri sana. By that time niko dukani, nilikuwa namhudumia madam mmoja. Yeye alikuwa anafanya kazi kituo kimoja kiko Arusha cha radio, akiwa kama radio manager. Kwa hiyo kwenye kubagaini akaniambia, "You have a good voice for radio. Uliwahi kuwaza kuwa mtangazaji?" Sisi kwa mazingira tuliokulia kijijini huko, hujui hata utangazaji, yani unahisia kusikia ama kuona kwenye TV na uelewi vitu vinakuwa kwaje. Kwa hiyo sikuwahi kuwa na idea. Akaniambia, "Hebu waza hiki kitu." Akanipa mbinu, akaniambia, "Tafuta mtu ambaye unatamani ama unampenda." By that time nishafika Dar, nimenunua TV na nini, kwa hiyo nilikuwa namfuatilia sana Salim Kikeke wakati yuko BBC. Kwa hiyo nikawa na practice sasa kwenye zile, akimaliza tu kusoma habari na mimi na practice pale asubuhi, mchana, jioni.
Nakumbuka ulikuwa na umri gani?
Yeah, nakumbuka hapo niko kwenye 22 hivi. Yeah. Kwa hiyo nikawa mimi na practice ile kila nikiamka, na hujambo, huhali gani, karibu kuiangaza matangazo ya moja kwa moja kila siku. Ikawa ni tabia yangu, asubuhi, mchana, asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo ile hali ikaendelea kunijengea confidence, lakini nikajikita kwenye matamshi pia, kufanya mazoezi, kwa sababu watu tunaotoka mkoani Kagera na makuzi yangu tuna hiyo changamoto. Kwa hiyo nilijibidisha mwenyewe nikiwa nimejifungia, nikiwa nafanya mazoezi ya kuifikia at least leo yetu, nikiwa naitazamia pia kesho yetu. Kwa hiyo mazingira yalikuwa hivyo. Yeah.
Ulienda chuo kusoma hicho ulichoshauriwa kwamba na vingine ungeenda ukifuatilia zaidi kakufikisha kwa yule mtu aliyekuwa anakuinspire?
Yeah. Sikupata nafasi ya kwenda chuo, ila nilichokifanya kwa sababu nilikuwa dukani kwa mtu na ilikuwa nifanye ile kazi niwajibike kwenye majukumu yangu. Kwa hiyo nilichokifanya ikabidi nianze kusoma online. Kwa hiyo nikawa nasoma sana kwenye internet. Kwa hiyo mimi nimefanya sana madarasa ya online zaidi, kwa sababu kazi za watu zinatakiwa kwenda, mimi pia natakiwa kujitafuta na sikutaka makwazo, kwa sababu maisha lazima yaendelee.
Unafikiri sauti ya yule mteja aliyekuja dukani inaweza ikawa ndo chanzo cha wewe kuwa MC Mtawala wa leo?
Ya, nafikiri ni kweli, na bahati mbaya, na kama atapata nafasi ya kusikiliza, tafadhali nitaomba tu anitafute, kwa sababu alivyoniambia vile sikumuona tena. Kwa hiyo ile sauti yake iliniamsha mimi kufika hapa nilipo leo. Iliamsha vitu vingi, ilinijengea confidence, ilinipa nafasi ya kujitafuta, na kweli maisha yanaenda. Yeah.
Tunaamini kwenye kuongea inaweza ikawa rahisi kwamba tunamuona MC Mtawala ametokea kijijini, sasa hivi ni MC Mtawala, lakini tunaamini kuna magumu ambayo pengine umehaso kuja kumtengeneza MC Mtawala wa leo. Ni yapi ambayo unafikiri uliyapitia mpaka kuijenga heshima ya Dokta ya MC Mtawala wa leo?
Changamoto zipo, na moja ya vitu ambavyo pengine tunatakiwa kuvikubali ama kuvichukua ni kuzichukua changamoto kama sehemu ya maisha ya kwetu. Changamoto zinaimarisha hatua zetu zaidi na kuendelea mbele. Changamoto zinakufanya unakuwa imara zaidi. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi, yani unapojitafuta hauna connection, hakuna mtu anayekufahamu. Na by that time nimeanza UMC, ukienda kuomba kazi kila mtu anataka kuona akaunti yako, umefanya kazi ngapi, hujawahi kufanya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe tu vijana, mimi natamani kuzungumza na vijana zaidi kwamba tusikate tamaa kwa sababu ya changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha ya kwetu, lakini changamoto zetu zizae hatua ya kuwa imara zaidi. Kadri unavyokutana na changamoto, ongeza nguvu ya kuendelea mbele zaidi. Changamoto ni kama mawe, na yale mawe usiyatupe, Yakusanye, jenga ukuta, jenga daraja, vuka kwa kutumia changamoto hizo.
Dar es Salaam wanasema kuna fursa nyingi za kutokea, lakini pia kuna ugumu kutoboa kwa sababu wote wengi wenye vipaji wako kule. Kwako ilikuwa ni rahisi kiasi gani kucompete kwenye eneo hili la UMC ambalo hasa ulianza nalo?
Mimi kwenye UMC nilikuja kutoboa zaidi kwa sababu ukinipa kazi nafanya kama kesho sifanyi tena. Ukinipa kazi nilikuwa nahakikisha nafanya zaidi ya vile vitu wanavyofanya. Kwa mfano mimi nikiwa na shughulisha shughuli nahakikisha mpaka kwenye buffet utanikuta either nagawa maji ama nagawa keki ama namwekea mteja matunda. Kwa hiyo ile ikawa ni kama, yani ilikuwa ni kama surprise kwa wale wateja. Yani amekuja ameshangaa MC ameshamkuta kwenye buffet. Kwa hiyo kila mtu anasema naomba namba yako. So from there ikawa ni kitu kipya kwa wateja na ikawa inanitengenezea engagement na bondi kwa wateja wale ambao ni mara ya kwanza nakutana nao. Na ninapokuwa ukumbini naamini wale walionipa kazi sio focus yangu tena, ila focus yangu inakuwa kwenye audience. Kwa hiyo nikiweka focus kwenye ile audience naangalia ni kitu gani kipya naweza kukifanya kwenye umati huo ambacho kitaacha alama kwao. Yeah.
Lakini Kagera imekuwa, nataka tuzungumze hili kwa sababu we ni Mhaya, lakini pia tunaona Wahaya wengi wanafanya vizuri kwenye kazi ya UMC. Kuna nini Kagera na UMC, kuna nini hapa?
No, unajua ile IQ, ule ulaji wa samaki na senene pengine ndo unatupelekea kuwa hivi. Na pengine ile unajua mkishakuwa wengi ni kama inaleta hamasa fulani. Kwa hiyo ndio sababu ya sisi kufanya vizuri zaidi, ile capacity yetu, namna tunavyojituma kwenye kazi. Wahaya wakipata nafasi wanafanya kazi kweli kweli, na unapopewa kazi ya UMC, wale wateja wako waga ni watu ambao wanataka kukupa pressure kila mara. Kwa hiyo ile hali ya kujituma, wanajikuta wako comfortable na vitu vinaenda. Yeah.
Wingi wa kwenye UMC ndivyo unavyoonekana kwenye ushirikiano wa pamoja kwa Wahaya wanaofanya kazi hii.
Bado kuna tatizo, na sio eneo la UMC tu. Hili nalisema na naliweka wazi hata Wahaya wanaotazama. Tunahitaji mabadiliko zaidi. Tunahitaji mabadiliko kwa maana ya kwamba kuna kesho. Tunahitaji kutengeneza watu wengine pia. Tunahitaji kuwapa nafasi pia watu wengine. Bado tuna changamoto kwenye hilo eneo la kutoa nafasi na kutoa ushirikiano ama kushirikiana. Niliwahi kukutana na mkasa mmoja, MC mwenzangu akataka kunidondoshia jumba bovu na ni Muhaya mwenzangu. Kwa hiyo hilo eneo bado lina changamoto kwenye ushirikiano, bado sana, bado.
Okay, na unajiona kwenye asilimia ngapi ya kile ambacho unakitamania pengine kuwa?
Nimevuka 50% kwa maana ya kwamba ninaiona kesho yangu, ninakiona kile ambacho nakitamania. Sasa hivi at least walionizunguka wameanza kuona kile walichokuwa wanakisikia kutoka kwangu. Nilikuwa nawaambia siku moja nitakuja kuwa hiki, siku moja nitakuja kufanya hiki. Zilikuwa ni ndoto, nilikuwa ni picha ambayo ninayo mimi peke yangu. Lakini sasa hivi ni kama watu wameanza kuyashika maono yangu, wameanza kuyagusa. Yani ukizungumzia albamu iko pale, mtu anaishika. Nikizungumzia mziki, nikizungumzia media house iko pale, watu wanaona. Nikizungumzia UMC watu wanaona nafanya shughuli kubwa zaidi. Kwa hiyo kama maono yako yanaanza kushikika, kama maono yako yanaweza kuleta impact kwa watu ambao wamekuzunguka, hiyo ni ishara nzuri kwamba kesho yako iko pale.
No, tunaona kama Wahaya wanatafsirika zaidi kwenye ishu ya UMC na kuonekana wanafanya bora pale. Lakini kuja kwenye ishu nyingine ambazo pia na wewe umeziendea kama mziki, bado tuko nyuma. Hata na aliyeutangaza mziki wa Kihaya unamkuta ni mzuri sana huku na Dar es Salaam ambako pengine utakutana na Wahaya wenzake, lakini kwingine hayuko vizuri. Ni namna gani mziki wa hapa unaweza ukabebwa na ukafikia level ambao pengine, au mkaubeba mkafikisha kwenye level ambao pengine kama makabila mengine yanavyotafsirika huko?
Mimi nimeingia kwenye sanaa kwa target hiyo. Nimeingia kwenye muziki kupeleka muziki wetu mbali zaidi. Nimeingia kwenye muziki kuipeleka Kagera eneo lingine la sanaa zaidi.
Tunamshukuru mkuu wa mkoa Bi Fatuma Mwassa anafanya kwa nafasi yake kuhakikisha analeta maendeleo katika mkoa wetu, lakini mara zote nimekuwa nikiwaambia wote wanaopambana kuleta maendeleo, kama sanaa iko down tutachelewa sana kufikia target zetu. Niombe serikali kwa ngazi ya mkoa kuhakikisha inaweka investment kwenye sanaa ya mkoa huu. Sanaa ikiwa juu tukatengeneza icon zaidi ya moja, maana yake tumetengeneza mabalozi wazuri wa kutangaza mkoa wetu wa Kagera. Kuhakikisha wasanii wanapewa uhuru wa kufanya shooting katika maeneo ambayo pengine ni maeneo hadhimu zaidi. Tuna vivutio vingi. Serikali iweke mazingira rafiki kwa sisi ambao tunakuja kufanya shooting hapa, tushuti katika hali ya kuwa comfortable. Saa nyingine waweke hata budget kwamba tafuta director, tafuta kama ni mtu wa kushuti, serikali iwalipe, sisi tutumie vivutio vya hapa nyumbani, ikiwa ni sehemu ya kuchochea maendeleo ya mkoa wetu wa Kagera. Kwa hiyo nia na madhumuni ya mimi kuingia kwenye mziki ni kujaribu kuipeleka sanaa ya mkoa wetu nje ya mipaka ya Kagera, nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tunataka kwenda international, tunataka kutangaza mkoa wetu kwa uwezo mkubwa zaidi na kwenda mbali zaidi.
Unaona unafiti wapi kwenye maeneo haya yote matatu? Ni wapi unafiti na ni wapi ambako unafikiri unaweza ukanyang'anywa mengine lakini hilo huwezi kunyang'anywa moja wapo?
Kwenye muziki napatamani zaidi kuliko hizo idara zingine mbili sasa.
Okay, Kikeke umekutana naye ambaye pengine alikuwa anakuinspire na nasikia kama sauti pengine zinaelekeana hata pale unapokuwa ukijaribu kujaribu kuigiza kile ambacho anakifanya.
Yeah, wakati naondoka Dar es Salaam kuja Bukoba kufanya uzinduzi wa Yo Mawe album, ni mtu ambaye alinipa baraka za mwisho, akaniambia tunakutakia kila la heri, na akanipa baraka za kuona tunauvusha muziki wa Kagera kuupeleka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamu hiki, ni tuko very familiar na anafahamu, na ninaporejea Dar es Salaam nina ratiba ya kukutana naye kumweleza yale yote ambayo nimeyafanya, ikiwa ni pamoja na hili la leo.
Chochote kuhusiana na sauti alikwambia kuhusiana na sauti na kushiriki kwenye utangazaji, kwa sababu tunajua yupo kwenye media house kubwa nchini, lakini pia na wewe ushajitanabaisha kuwa kwenye hiyo field.
Yeah. By that time ninazungumza, tulikuwa kwenye mazungumzo ya live mimi na yeye, tulikuwa on air. Kwa hiyo aliishia tu kucheka basi kaishia hivyo, na tukupata wasaa mzuri wa kuzungumza mara tu baada ya mahojiano, kwa sababu alikuwa na majukumu mengine. Lakini naamini this time napoenda kukutana naye tutakuwa na muda mzuri wa kufanya mazungumzo zaidi.
Zungumza na naye kutizama kwa sasa kuhusiana na sanaa yako na pengine chochote unachoweza kumwahidi kwa mwaka huu 2025.
Mwaka 2025 tuna album ambayo itakuwa inaitwa Guma. Guma ndio album ya mwaka 2025, na kama tunavyofahamu kila Disemba nitakuwa naachia album, kwa maana kwamba album ya mwaka 2024 ambayo ndio mwanzo wangu wa mimi kufanya muziki, ndio album yangu ya kwanza inayoitwa Yo Mawe, tayari iko kwenye YouTube na YouTube channel ya kwangu. Nenda YouTube, andika Dr. Mtawala utaipata hapo. Kikubwa ninachokuomba kuliko zaidi, nenda YouTube subscribe ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri vinavyokuja, lakini zisikilize ngoma zote. Album ina nyimbo 16 na tayari nyimbo hizo ziko pale kwenye YouTube. Nikuombe sana sana subscribe hapo, lakini nenda Instagram andika Dr. Mtawala, follow me there. Niandikie ujumbe kwenye DM ya kwangu, mimi nitakujibu. Kubwa zaidi ni kuombe uendelee kunipa support ya kwako, kusikiliza mziki, kufollow, kushare na watu wengine, na naamini Mungu wa mbinguni atakubariki zaidi.
Kionjo kidogo cha kwenye kuimba, lakini pia natamani na kwenye kihabari tu kidogo nani, kwa sababu
Okay. Kwenye kuimba napenda kuwakumbusha vile vitu ambavyo tumekuwa navyo, vinatulea, tunasumuliwa na bibi zetu, ni kama vinasahaulika. Kwa hiyo mimi navirudisha kwenye mziki. Kwa hiyo kuna hii hapa. Nabani ndugo wanyu kana kanyu kantanga kantera kampenda kashuba kanjuma katishani pamuloki nanyokani pamuloki katera koa kankoko na rushondwa katikati kembata. Yeah.
Kama tungekuletea kinanda. Okay, na kwenye utangazaji kidogo jaribu kuletea kidogo.
Okay. Naam, huhali gani? Hujambo na karibu tuangaze matangazo ya moja kwa moja hii leo, ikiwa ni siku nyingine nzuri na tulivu kabisa. Mwaka ni 2025 tukiwa hapa Bukoba, Kagera, Tanzania. Nayarusha matangazo haya moja kwa moja. Langu jina mimi ni Dr. Mtawala. Endelea kuiangaza yote. Bye.
Bye bye and take care. We love you.